Jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya dola, tunapoelekea katika sherehe hizi za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vilivyo ili kuhakikisha watu wanafurahia sikukuu hizi kwa amani na kwa furaha. Lakini pamoja na hayo, tuendelee kuwalinda watoto wetu, tusiwapeleke kwenye mikusanyiko ambayo haina anwani, tuendelee kujilinda wenyewe, tusifanye starehe kupitiliza na baadaye mhalifu akapata nafasi ya kuweza kufanya jambo ambalo ni baya. Kuna baadhi pia mauaji ambayo tumeyaona yanayohusiana na masuala ya mapenzi. Waliofanya mauaji wanakiri kwamba tulikuwa na ugomvi ya mapenzi. Nitumie pia nafasi hii kwamba kuzaliwa kwa Mesia iwe ni kiashiria cha kupendana ndani ya nyumba zetu. Kamwe tusifanye vitu ambavyo ni viovu vitakavyopelekea mustakabali wa taifa letu kuharibika. Dar es Salaam yetu sasa tunajiandaa kuendelea kufungua biashara kwa masaa 24. Hivi ninavyozungumza tayari tumekushaunda kamati maalum ambayo jambo hilo litaanzia Kariakoo, na mwezi wa kwanza tutafanya sherehe kubwa sasa ya kuzindua rasmi utaratibu wa kufanya biashara masaa 24. Na utaratibu huu mtapewa taarifa na zitakuwa ni sherehe kubwa ambazo tutataka kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila maafisa biashara wataendelea ku identify eneo lolote ambalo linavutia kufanya biashara masaa 24, basi wananchi wafanye biashara masaa 24. Na kwa upande wa Kariakoo tumekwisha anza mchakato wa kununua kamera, tumekwisha anza mchakato wa kununua baadhi ya vifaa vitakavyotusaidia zikiwemo taa, lakini tumekwisha kaa na wamiliki wa mabenki, tumekwisha kaa na taasisi zingine nyingi ili kuhakikisha kwamba zoezi hili la kufungua biashara masaa 24 kwa Dar es Salaam liwe rasmi. Kuna baadhi ya sheria, ndugu waandishi wa habari, ni sheria zinazojicontradict. Unakuta katika jiji la Dar es Salaam watu wanasema baadhi ya biashara zifungwe saa 6. Sasa utaratibu huo kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaanza kuukomesha taratibu, kwa sababu mkoa huu unaruhusu na una miundombinu ya kufanya biashara masaa 24. Tumekushakaa na viongozi wa jeshi la polisi kuwaeleza nao kwamba katika nyakati hizi ambazo wachafuzi wa taifa letu na wao wanafanya struggle, basi pale ambapo yafaa kuvaa uniform za polisi wavae uniform za polisi ili wafanye ukamataji rasmi ambao hautaleta taharuki kwa Watanzania. Kwa kufanya namna hiyo, taifa letu litaendelea kuwa na amani na taifa letu kamwe halitaingia katika mchafuko ambao baadhi ya watu wachache hupenda kufanya hivyo.